Bongo Trendy TV.
Miongoni mwa watu ambao wanafanya poa nowadays kwenye mtandao wa Instagram ni kwaya kutoka Buza bwana. Siku hizi tunagongewa remix kwa njia ya kwaya. Hawa jamani wabunifu sana. So niko nao leo kupitia ndani ya Bongo Trendy TV exclusive kwa mara ya kwanza. Eh bwana, inakuwaje wazee?
Fresh, tuko poa, Mungu anasaidia. Yeah.
Buza ibaki kuwa kileleni.
Buza on the top. Yeah.
Kibaki kuwa juu.
Mawinguni.
Okay, jina lako nani wewe?
Mimi naitwa Adrat Nswila lakini natumia Adrat Edgin.
Brother.
Mi naitwa Nathan Gresham, natumia official Boiler TZ Instagram. Lakini kama tunavyojulikana as Buza Choir, Instagram tunajulikana kama Buza Choir kama ilivyo, haina underscore na ni neno moja Buza Choir, unatupata official page Instagram. Tuko pale.
Big time. Mlikutana wapi mkagundua kwamba nyinyi mna vipaji wawili mnaweza kufanya kitu pamoja?
In short sisi tumesoma pamoja Advance Kibit Boys, lakini pia tulikuwa mchepuo mmoja HGL, lakini pia tukapata bahati ya kupangiwa jeshi sehemu moja, tulipangiwa Maramba huko Tanga. Na baada ya hapo, baada ya kufanya application za chuo, tukapangiwa chuo sehemu moja University of Dar es Salaam, na tukapangiwa na course moja Theater Arts. Yeah, kwa hiyo wote tukajikuta tupo wamoja wamoja kila mahali. Hata hostel tuko kwa tunakaa Mabibo hostel, tulikaa chumba kimoja. Basi tukajikuta akili zetu zimefanana, zimeenda sawa.
Yeah.
Hata lilivyoibuka hili jambo la kuwepo kwa kwaya ilikuwa ni ghafla sana, hatukupanga. Na tulivyoanza hatukupanga kama tutakuja kuendelea. Ila mapokeo ya watu ndio yalifanya hata tufanye ile ni.
Yani tulifanya for fun tu, labda atufanye tu video tuweke hivyo Instagram basi tu, unaweka afu unaiacha tu simu hapo, unaenda unaondoka zako.
Yeah.
Uizingatia ni ile kama sasa hivi ukiposti unaangalia nani kaona, repost zipoje hivyo. Yeah.
Okay, na labda Buza Kwaya kwanza. Ilikuwaje kwaje jina ikawa Buza Kwaya isiwe labda kwaya comedian? What kuna behind neno gani? Kwa nini ikawa Buza labda?
Buza Kwaya ilitokana kwamba nakumbuka kipindi 2019 kulikuwa na matukio mengi mengi sana yakitokea ya ovyo ovyo, na likitokea tukio na bwana ili la kibuzabuza.
Buza.
Sasa kuna yule mtu imara wa Wasafi aliriposti video yetu ya kwanza kabisa kuifanya ilikuwa Baba Lao ya Diamond Platnumz. Baada ya kuiposti wakaenda kuizungumzia pia kwenye Wasafi TV ambayo kilikuwa ni kile kipindi cha Brocket 9 na kina Johnny Joe waliimba pale.
Yeah. Block 89.
Basi sisi kupokea simu nyingi za watu wakasema katika hicho kitu mnachokifanya kuna kitu, hebu endelezeni. Na kwa kuwa kuposti caption yake aliandika hii kwaya bwana wameimba kibuzabuza bwana. Basi pale ndo jina la Buza Kwaya lika.
Yes, anajiita Buza maana anatoka kule, kwa hiyo na vile kipindi kile Buza mama mambo kile ukifanya hivi ukifanya kibaya Buza sijui misibuza sijui ni akasema wa jamaa waimbe hii kwaya kibuza buza bwana hii hivyo unasema hapa kwa kuwa hatuna jina la kutumia tujiite tu ile Buza Kwaya yani.
Yeah.
Kwaya fulani miyeyusho hivi si unajua kikomedian hiyo.
Familia mara ya kwanza kati zinaona mnafanya kitu kama iko Buza Kwaya, familia zenu mbili zilipokeaje pokeaje hili jambo?
Familia mimi binafsi kipindi kile Baba Lao ilipofanyika ili trend, ilienda viral kwa kweli, na haingemzuia mzazi au tuseme mama au baba yangu kutokuiona, kwa sababu wazazi sasa hivi nao wana slide viganja tu sasa hivi, si unajua. Ya mzee wangu huo sijui alitumiwa, sijui aliona ikitrend, alinipigia kabisa mwenyewe, vipi kuna nini naiona hapa kulikoni wewe, si unajua tunasoma afu ilikuwa mwaka wa kwanza. Sasa mko chuo afu nafanya nini? Uone kama yani si unajua mzazi sijui inakuharibia elimu sijui nini. Nikampanga vizuri mzazi, nikamwambia ni kweli unachokisema kama mzazi. Nikamwambia hii tunayoifanya sisi binafsi tunasoma sanaa, kozi yetu ni Bachelor of Arts in Theatre Arts UDSM pale. Tuko idara fulani inaitwa idara ya sanaa na ubunifu. Ukienda pale unakuta kwenye hiyo idara kuna music, kuna theater, kuna art and design. Tukamwambia sisi tuko kwenye theater ambayo ni sanaa ya maonesho, maigizo, sijui mambo ya stage performances hizo, script writing, playwriting hivyo. Nikamuelezea vizuri, nikampanga vizuri, akaelewa kwamba hiyo ni sanaa anayoifanya na haiwezi kuzuia, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye digital, mambo ya mitandao mitandao, kwa sababu utakachokifanya hata kiwe nini kikishaenda kimeenda hivyo. Kwa hiyo nikampanga kisaikolojia, akaelewa, akasema basi kama inakuwa hivyo labda. Nikampanga na kwamba tunaweza tukapata show sehemu yoyote, tukaitwa, tukaperform, tukapewa chochote kitu. Akasema sawa kama iko hivyo. Yani kwa hiyo ni full blessed na wazazi.
Upande wako mzee baba?
Upande wangu mimi, wazazi au walezi hawakukipokea vibaya sana hicho kitu, kwa sababu toka nipo mdogo nilikuwa ni mtu ambaye napenda penda sana, ni mtu ambaye napenda penda kucheza. Kwenye familia yetu mimi ndo mtu ambaye ukinikuta najirekodi rekodi videos nacheza nini. Kwa hiyo wakaona ni kitu cha kawaida, lakini hawakupokea vizuri moja kwa moja kutokana na vile jinsi kilivyo, jinsi watu wanavyokipokea. Wengine wanaona kama ni kumdhihaki Mungu, wengine wanaona kama tunaenda tofauti na maadili ya kidini. Lakini mwisho wa siku kadri tulivyozidi kuendelea, wakazidi kunielewa na wakazidi kuona ni kitu nafanya. Kwa hiyo sio mbaya, wakapokea vizuri, basi ndo mpaka sasa hivi maisha yanaendelea.
Big time, maisha yake hivi sasa yanaendelea. Mkijiangalia sasa hivi urafiki wenu wa back in the days na sasa hivi, kitu gani ambacho kimeongezeka na mko proud nacho kupitia Buza Kwaya?
Buza Kwaya kwanza imefanya bondi yetu imekuwa strong sana.
Yeah.
Before tukiwa mashuleni tulikuwa hatuna ukaribu wa hivyo. Lakini tulivyokutana kwanza kufanya hiki kitu, imefanya ukaribu wetu umekuwa mkubwa sana, hata kushirikiana kwenye mambo fulani fulani, kusaidiana kutatua matatizo fulani fulani, kwa sababu muda mwingi tupo karibu kufanya nini? Kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hii kitu kimetuongezea ushirikiano mmoja mzuri sana.
Yeah, na ile tunapofanya kitu kikaenda, unajua kitu unapokifanya ukaona positivities nyingi kuliko negativities, kinaweka pamoja wewe. Yani hapa tukiachana, baba wewe huwezi ukafanya ukaenda ukamtafuta mtu mwingine ufanye naye, watu waka appreciate, watakuuliza yule yuko wapi? Sasa hivi inazingua nini? Kwa hiyo hicho niachana vitu vingine, hiyo background sijui hicho nacho kinatuweka pamoja hivi. Unaona? Ya, iko hivyo.
Okay, tumeona mmefanya remix ya Wa, lakini remix nyingi mmezifanya, lakini Sadaka Lao ni kama remix ambayo imefanya poa zaidi. Tumeona msanii Harmonize akiweza kuipost kwenye page yake ya Instagram. Nataka nifahamu wakati mnaambiwa zile kwamba Harmonize amepost, maana hakuwa mention by the way. Niliona tu pale kaandika tu haraka kwamba kitaki imekubali small hits nini. Nani aliwapa taarifa bwana imepostiwa na Harmonize?
Mimi nakumbuka ilikuwa ni usiku, maana ile video iliposti usiku sana. Mida kama sio ya saa 8 basi ilikuwa ni saa 9 kuelekea kupambazuka. Mimi nilikuwa nimeamka kwa sababu nafanya field na inabidi niamke mapema. Nimeamka mapema, nimewasha simu kwenye moja ya magrupu yangu katika simu, nikakuta watu wamesema haya sasa Buza Kwaya Harmonize kwa posti huko. Kweli nilishtuka, na ni kitu cha ajabu sana, ni kitu ambacho sio cha kawaida. Nimefanya kitu kakipenda kakiposti, nikakimbia chap chap kwenda kuangalia, kweli nikakuta kaposti, kaandika na caption nzuri, na aliandika
Somebody take me to the church.
somebody take me to the church. Nikamtafuta mwenzangu, yeye alikuwa bado kalala, lakini kaamka asubuhi naye kaikuta. Kwa hiyo ikawa ni furaha, ni kushare. Unajua ni fahari mtu kama yule kwa posti.
Of course, sio tu Harmonize, yani msanii yeyote yule tukifanya kazi aka repost, yani ni appreciation, si unajua? Sababu tunachokifanya wengi unaweza kukuta kina mbaya, si mtu achana kwamba Harmonize ni Muislamu lakini aliposti ile nani. Unaona? Labda mtu anasema ah, mimi Muislamu bwana siwezi nikaposti vitu vya maudhui ya nani nyingine, si unajua? Akariposti yani bila bias yoyote na caption nzuri kabisa. Kwa hiyo ikatia moyo. Na wasanii wengine wakiriposti, Nandy alishawahi reposti, yani unakuwa like ya, una fly, si unajua? Hata Kinata alireposti ile singeli yake na ile na juzi na hisi wiki iliyopita hapa alireposti tena hiyo singeli nani Ibraah aliposti ile. So ndo hivyo yani, na watu wanatutagi pale, watu wanatutagi Buza Kwaya au mtu anatagi personal account zetu zile. Wengi unajua Buza Kwaya account ni mpya, ina almost 2 weeks to 3. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawajaifahamu. Kwa hiyo wanatagi zile za kwetu zile. Official Boy TZ, Adra Jin hivyo.
Labda tasnia hiyo mkuja comedian wengi lakini wengine hawajafanya poa. Nyinyi mnaweza vipi kujidhabiti kwamba mtakuja kufanya poa zaidi ya hapa?
Kwanza kutoka tulipoanza mpaka sasa hivi tulipofikia ni hatua moja kubwa sana. Maana tulikuwa hakuna mtu anayetufahamu. Sasa hivi tumefanya juhudi, kuna watu wanatufahamu. Basi sisi tunataka tutumie hiki kipindi ambacho kuna watu wanatufahamu, basi tutumie hiki kipindi kufanya kweli, yani tutumie juhudi zetu, akili na maarifa na muda wetu mkubwa katika hiki kitu ambacho kimefanya watu watufahamu. Sisi tunasoma sanaa, tunafanya sanaa. Kwa hiyo sisi kama wasanii hatuna budi kupambana na kuendelea kupata ushauri kutoka kwa wenzetu waliotangulia, lakini pia kupata msaada zaidi. Kama hivi nyie mnatufanyia interviews nini, nafanya Watu wanazidi kutufahamu zaidi, watu wanazidi kutufollow, lakini pia inatuongezea sisi ule moyo wa kuendelea kufanya zaidi na zaidi, ili watu wanaotutazama wakose cha kusema, yani kwamba walianza kasi lakini sasa hivi wameshuka. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunaongeza quality ya video zetu, lakini pia tunatanua ufanyaji wa video zetu, tunamgusa kila msanii. Yeah.
Yeah, hivyo ndo tunataka, yani wanasemaga ile graph ina rise na kufall, lakini tunataka iende hivi, iende juu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo support inahitajika. Kama nyie tumeona Bongo Trending wamekuwa wakiriposti hata kabla ya kuwa viral within this week, na siku za nyuma watu walikuwa wanariposti.
Mno.
Bongo Trending ni moja kati ya online TV ambayo ilikuwa inatusupport sana, bila kusema kwamba tunahojiwa hapa labda tuseme tuna nani, hamna. Ilikuwa hivyo. Hata kama hazikuwa video nyingi, kama video tatu kama sio mbili hivi tulikuwa tunaziona.
Video tatu, sio chini ya tatu.
Yeah, tulikuwa tunaziona mle fresh, watu wanacheka, wanafurahi, wanatufollow.
Okay, kwa kumalizia, labda mmewaza siku moja kufanya labda cover ya kwaya kwa msanii wa international, let's say Nigeria, Marekani, South Africa?
Yeah.
Yeah, tumeshafanya strategies hizo. Tumeshaandika baadhi ya nyimbo, tumeandika lyrics zake, lakini tunaomba iwe kidogo ni surprise hadi hapo itakapotoka.
Yeah.
Maanake hiki kitu hadi kimfurahishe mtu akione kwanza by surprise, akishakiona au kukisikia mara kwa mara tayari kinaonekana kinaweza masikioni mwake kikawa tena sio cha kufurahisha tena, ikabaki tu kuwa burudani ya kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo tushaandaa nyimbo kadhaa za watu wa nje kutoka Nigeria nini, nyimbo ambazo zilikuwa popular sana, nyimbo ambazo kila mtu ukiimba hapa anaifahamu. Hivyo basi siku za usoni tutaendelea kutoa moja moja ili tuendelee kuwafurahisha mashabiki zetu.
Okay, mimi nipige swali za kutosha cha mwisho kwamba Tanzania labda.
Sisi binafsi kwanza tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tungependa kushukuru watu wote, yani kwa maana mashabiki, manake bila wao sisi tusingekuwa mbele ya Bongo Trending hapa, bila wao sisi tusingekuwa tunaongeza followers kwenye akaunti zetu, bila wao tusingeongeza juhudi ya hiki tunachokifanya. Waendelee kutusapoti, waendelee kufollow akaunti zetu. Ya Instagram ni Buza Kwaya, TikTok ni Buza Kwaya pia, lakini pia YouTube ambao bado inaendelea kukua pia ni Buza Kwaya. Kwa hiyo kupitia kutufollow account hiyo watakuwa wametusaidia hasa kimaisha pia, maanake sisi ndo kazi, tunasoma sanaa, hii ndiyo kazi yetu, tupo kazini. Wao kama audience watusupport katika kazi yetu. Yeah.
Yeah, tunajua makosa yapo, tutaleta kitu mtu akitamfurahisha, huyu kitambayazi, huyu atasema hii nyimbo mbaya. Sawa, unaweza ukatufata DM, kwa sisi ndo tunaanza hii sanaa, unajua yani mpaka kufikia hapa, unajua tumestruggle sana, mtu anaweza akakufuata. Tumeweka namba pale, unatufuata WhatsApp, unatuelezea vizuri, unatuambia hivi hapa, fanyeni, rekebisheni hivi. Ila mtu kuponda kwenye comment ili labda nini, hatumkatazi mtu, lakini yani hata wewe mwenyewe msanii haifurahishi. Hata akiwa msanii mkubwa Diamond, kuna vitu vinamuumiza, ile anataka aoneshe ile legacy yake kwamba asibishane na mtu, ndio hivyo. Hawezi kufanya kitu kikamfurahisha mtu. So watu wawe tayari kusupport. Sasa hivi ndio kwanza tunaanza, watushike mkono wao, wasupport kazi yetu, vitu vizuri vitakuja na media zitusupporti. Sisi tunafanya sanaa na sanaa yetu ndio hii, wasupport sisi kama Watanzania, vipaji vichanga kama sisi tunainuka hivyo, watushike mkono, tunawaomba hilo, na Watanzania wazidi kutusapoti, tutawapa kitu kizuri.
Okay, awali ilikuwa ni Buza Kwaya, tumepiga na exclusive interview. Support yako ndio muhimu kuweza kupushi wazidi kwenda international. Okay, ndugu zangu bwana, mwezi kutuaga hivi hivi bwana. Tusiamini kwamba kweli hii ni Buza Kwaya au Watemeke Kwaya.
Okay. Konde boy call me number one, too much money in the bank money. All the girls they call me honey, oh you love making muddy money.
Leo nakutoa to nakutoa kwenu uje kwangu, nina hamu ya kutoa to kutoa mahali uwe wangu.
Basi sema unakuja saa ngapi au kwenu lishakatazwa? Saidi kichwa nitamweka wapi na mkongo lishampakaza. Wanangu sandakalawe na mwenye kupata vipi mwenye kukosa ni kuku gani?
Amina apate akose mweupe.
Wanangu sandakalawe na mwenye kupata vipi mwenye kukosa ni kuku gani?
Amina apate akose.
Mimi nataka nikuto
Si twakesha popo, twakesha popo, sisi twakesha popo mpaka jua latoka.
twakesha popo sisi twakesha popo magodoro tumela
Godoro tumeloweka maji.
Magodoro tumeloweka, godoro tumeloweka maji.
Godoro tumeloweka maji. Iyo waiona iyo.
Iyo waiona iyo, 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 iyo.
Iyo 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 waiona iyo.
Folka we wanna party.
Simba we wanna party.
Folka we wanna party.
Simba we wanna party.
Wale twaluka waiona iyo, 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 waiona iyo.
Iyo waiona iyo. Iyo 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 waiona iyo.
Big time, shukran sana.
Sisi ni Buza Kwaya, tupo na Bongo Trendy.
Sini Buza Kwaya, tupo na Bongo Trendy.
Usiache kuwa follow katika Instagram ni Bongo Trendy, na sisi ni Buza Kwaya.
Uka subscribe, uka subscribe, uka subscribe.
Au! Ai!
Yeah.
Asante.
Bongo Trendy TV.